Makofi basi, kina mama vigeregere kwao. Naomba tusimame tumpokee mwali wetu. Watu wote tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wenye upendo tuwapigieni makofi. Kina mama vigeregere kwa hawa. Karibu sana.
Asante. Mbele yenu ni mume wangu mtarajiwa Simon Shemuel. Karibu kwetu. Napenda kumkabidhi zawadi hii inayosema "Home is where love is." Mimi nimekuwa nikifundishwa kwamba upendo unaanzia nyumbani, na sisi tunavyoenda kuianza nyumba yetu, nataka tuwe na upendo wetu uanzie nyumbani.
Kipindi chako hewani ni sherehe yako, na leo tuko na Bi Irene katika ukumbi wa Mirado tuweze kumsikia mawili matatu. Irene, mambo vipi?
Poa.
Unajisikiaje siku yako ya leo?
Najisikia mwenye furaha sana.
Ulikuwa unawaza nini? Ulichokuwa unakiwaza ndio kimetokea?
Tena kimezidi. Namshukuru sana Mungu.
Unawaambiaje wageni waalikwa?
Nawashukuru na waombea Mungu awazidishie pale walipopungukiwa.
Umependeza sana. Gauni lako umenunua wapi?
Fifi, kwa Fifi.
Na makeup leo umepaka wapi?
Diva.
Umependeza sana. Unawaambia nini marafiki zako?
Kwanza Shukuru kwa support walionipa na nawaombea nao wafike hapa.
Unamwambia nini mama amehangaika na wewe?
Namshukuru sana na namuombea na nampenda sana.
Tunakutakia kila la heri.
Asante. Umetisha MC.
Nashukuru sana.
Asante.
Asante mpenzi mtazamaji, ndio tukaonana na marafiki wa biharusi wetu wanasemaje nao katika usiku wa leo. Mabinti ambao wamehakikisha kwamba siku ya leo inakwenda vizuri. Naomba kuongea na nyinyi. Mnasemaje usiku wa Irene wa leo? Mnasemaje?
It was amazing.
Unamwambia nini Irene?
Mungu muongoze, amsaidie na amtangulie katika maisha yake mapya.
Unaitwa nani?
Gladys.
Unaitwa nani?
Samantha Swai.
Unamwambiaje Irene?
Congratulations and all the best.
Unaitwa nani?
Esther.
Unamwambiaje Irene?
I love her so much.
Unaitwa nani?
Rachel.
Unamwambiaje Irene?
Tunampenda, tunamtakia maisha mema.
Unaitwa nani?
Salome.
Unamwambiaje Irene?
Nampenda sana na hongera.
Hao ni marafiki zake wa Irene ambao wameweza kuongea mawili matatu, wanafurahia siku ya Irene. Nafikiri na sisi wageni waalikwa wengi wamefurahia katika usiku wa Irene. Mpenzi mtazamaji wa Cheni TV, kipindi chako hewani ni sherehe yako, ndio tunakuletea mambo haya mazuri katika sherehe mbalimbali. Leo tulikuwa katika ukumbi wa Mirado, kameramani yangu ni Salum Mbogo JR, lakini pia picha alikuwa amesimama Fili, mzee wa sherehe yako. Asanteni sana, nawatakia usiku mwema, Mungu awabariki. Hala.
Mabibi na mabwana, nimepewa jukumu la kuongea na binti yangu, alafu sioni ninyi mnashangaa. Yaani niongee naye leo wakati mimi nimekaa naye miaka yote, alafu nimwambie nini? Labda mama, lakini na mama kila siku yuko pamoja. Kwa hiyo hii tuite surprise kwamba tuongee na binti yetu ambaye tumekuwa naye muda wote. Namshukuru MC kwa kunikaribisha na napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha wageni nyote. Wageni kutoka upande wa Simon na wageni kutoka upande wa Irene. Karibuni nyote. Huwa nachelea kusema kwamba karibu mjisikie nyumbani. Huwa sitaki kusema hivyo. Na ndio maana sijasema hivyo. Maana inawezekana nyumbani ni kuzuri zaidi kuliko hapa. Kwa hiyo huwa nanyamaza. Huku kusema kwangu hilo ni kwamba natoa onyo kwa wengine wasije wakasema hivyo. Kwa hiyo karibuni sana, mjisikie mko miongoni mwa ndugu zenu. Mama Irene upo? Ongea na Mama Irene kwa muda mfupi sana. Watoto wawili Irene na Simon walitaka kitu fulani, na watoto wakitaka wazazi hawawakatalii, na walichotaka ndicho tumewaruhusu wafanye. Kwanza napenda kuwapongeza, hongera sana vijana. Kwa upande wa wazazi tumekuwa na kazi moja. Tumepanda mbegu, imechipuka, tumemwagilia maji na kuweka mbolea, mmea umekua, mmea umeweka matunda, matunda yameonekana kwa walaji, basi na wachume. Au unasemaje?
Hiyo tunda lililoiva halikosi mlaji, na hasa kama halijagongwa na nyigu. Na matunda yetu haya mawili hayajagongwa na nyigu, yameonekana kwa pande zote mbili, na kila upande umetamani. Na sisi tuna neno moja, ruksa. Na huo ndio msingi wa maongezi yetu. Tumekuwa tukiongea na Irene kwa kipindi kirefu, akiwa Dar es Salaam, akiwa Dodoma chuo kikuu, akiwa China, akirudi hapa. Hivi huyu mtoto ana juhudi, anakwenda kuelemea elimu hata China. Hongera sana. Akiwa huko mbali na akiwa karibu tunaongea naye. Na siku hizi kuna mitindo mizuri, akina mama wanakutana, halafu siku moja inatolewa pale ya kumueleza, kuongea naye mambo mengi makubwa sana ya kujenga. Wameshamueleza. Sisi hapa tukijitia kuongea tutakuwa tunajibua. Kwa upande wangu mimi nilishasema tangu zamani. Alafu ngoja niwaambie kitu kimoja ambacho hakutarajia nitakisema hapa. Leo amepatikana, ngoja nikiseme. Ngoja nimwangalie, akisema nisikiseme na acha. Hakukataa. Nilimwambia huko China ajifunze Kichina, kusudi akirudi hapa, nchi ambayo ina makampuni zaidi ya 30 hapa, hawezi kukosa kazi kama anajua lugha hiyo. Sasa hapa hakuna anayejua Kichina. Angekuwepo mngesikia to hi hi ha hi hi. Anajua. Kwa hiyo tulishamweleza mengi. Labda niseme kwamba unakokwenda sio ugenini. Sio ugenini kwa kuwa unakwenda na mwenyeji wako. Unakwenda na tunda jingine. Huku nyumbani unakotoka kwa umri huu, umeona ambayo huchukiza wazazi, huchukiza ndugu na marafiki na majirani. Unayaacha. Yale ambayo uliona ni mazuri, chukua, beba mama, yatumie. Jenga nyumba yako wewe mwenyewe kwa roho yako na mikono yako. Tunachoweza kusema ni kwamba tunakutakia furaha na maisha mema huko uendako. Napenda kuwashukuru sana kwa kunisikiliza. Sasa nimuombe Mama Irene na yeye aseme kidogo. Karibu.